Kila mahali, unitazame huku, anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu. Maana yake kama umetoka huku unaenda huku, unamiliki, unatawala, unamiliki, unatawala. Kati ya vitu ambavyo adui amecheza navyo kwa watu wengi ni kuhakikisha uwezo wa kumiliki na kutawala haupo. Unashika biashara lakini haidumu. Unanunua kiwanja, unakuja kugundua baadaye kwamba kina migogoro. Unashangaa wewe ni mtu umekuwa kama Kaini aliyeambiwa hautakuwa na kikao duniani. Unakaa hapa unakimbia, unakaa hapa unakimbia, unakaa hapa unakimbia, haudumu. Mojawapo ya dalili za kwamba roho ya kumiliki na kutawala haipo kwako ni kuto kudumu na kitu kwa muda mrefu, au kuanzisha kitu huwa umalizaji, kinaishia njiani. Hamjanielewa? Nasema hivi, mojawapo ya dalili inayoonyesha kwamba uwezo wako wa kumiliki na kutawala haupo ni kuanzisha vitu vinaishia njiani, lakini pia kuto kukaa na kitu kwa muda mrefu. Kwa mfano, unashika hela unasema ngoja niweke hii 500,000 hapa alafu niipangilie. Yaani mpaka unakuja kupata wazo la kufanya jambo unadokoa kila siku kimoja kimoja. Kwa hiyo unajikuta umebakiwa labda na 100,000 ambayo haitoshi. Kutokuwa na kitu kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakubaliana na mimi kwamba hela ikiwa mkononi matumizi mengi yanakuja. Halo? Bwana apewe sifa. Na unajua kwa nini tunafeli hapo? Kwamba hatuna akiba. Nilikuja kugundua watu wengi sana hatuna budget kabla ya kushika hela, tuna budget baada ya kushika hela.